أيها المسافرون إلى ربكم والسائرون إلى مولاكم مع قلة الزاد والاستعداد، وربكم شديد العقاب، يوشك أن تفارقوا دنياكم وأن تبلغوا إلى ربكم وأن تسألوا عن أعمالكم، وقد ألهتكم الدنيا بأحداثها ومغرياتها وزينتها عن عيش الآخرة وسعادتها، فلا تسمع من الناس إلا ذكر الدنيا وملذاتها، فلا حول ولا قوة إلا بالله. نسأل الله العافية والسلامة. إخوة الإيمان, wasafiri wenzangu tulio katika safari moja ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuwa safari hiyo ni safari ngumu, ni safari ndefu inayohitajia maandalizi, inayohitajia andao, lakini maandalizi yetu ma'al asafi shadid ni maandalizi machache. Andao letu halitoshelezi kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala tufahamu yaqinan kwamba yeye ni shadidul iqab, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkali wa kuadhibu, lakini tahamaki yale maandalizi tuliyonayo ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tumeshakaribia kukutana na Allah na kuiacha dunia. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, kika wao wanakiona kiyama kwamba kiko mbali, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kipo karibu. Bu'ithtu ana wasaa kahatai, kama Mtume alayhi salatu wasalam pia anavyosema, ametumilizwa yeye na kiyama kama vidole hivi, umbali ulioko baina kidole hichi na kidole hichi ni karibu sana. Ameyasema maneno hayo miaka 1400 iliyopita. Pamoja na hivyo bado hatujazinduka na maandalizi yetu yamekuwa ni machache, na tunakurubia kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na matendo tuliyoyatenda. Fala hawla wala quwwata illa billah. Wa amamana yawmun adhim min atwal al-ayyam, وقد أقسم الله سبحانه وتعالى في كتابه بهذا اليوم فقال: لا أقسم بيوم القيامة. وكذلك من عظم هذا اليوم فقد كثرت أسماؤه ونعوته في القرآن. ألا إنه يوم القيامة، إنه يوم القيامة، وإنه يوم البعث والحساب، وإنه يوم الحسرة والخلود، وإنه يوم الفصل والخروج، وإنه يوم الجمع ويوم مشهود، وإنه يوم التغابن، وإنه يوم التلاق ويوم التناد. فلا إله إلا الله. أين الاستعداد يرعاكم الله؟ فهذا يوم عظيم الذي يأتي بعد قليل. أين الاستعداد؟ فهو يوم عسير على الكافرين غير يسير. Inakuja siku hiyo, siku ya Kiyama, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa katika Qur'an kwa kuizungumzia siku hii kwamba ni siku ngumu, bali ameipa majina mbalimbali. Ni siku ambayo watahesabiwa watu, siku ambayo watakusanyika watu wote, siku ambayo kila mmoja atahudhurishwa mbele ya Mola wake kwa ajili ya kuulizwa ameishi vipi katika maisha haya ya dunia. Ni siku adhim, ni siku ngumu. Ala alkafirina ghairu yasir, kwa makafiri siku hiyo haitakuwa ni siku rahisi, itakuwa ni siku ngumu. Kadhalika sisi Waislamu ambao tuna madhambi usiku na mchana, hatumeisahau siku hii, inakuja mbele hapo. Walidhalika faqad dhakarahu Allah subhanahu wa ta'ala fi mi'ati almarrat fi kitabihi, ولعلنا نذكر بعض الآيات على سبيل الإشارة. فمن ذلكم قوله تعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, na iogopeni, jalieni alwiqaya bainakum wa baina hadha alyawm, wekeni kizuizi kwa kufanya matendo mema.
Kwa kujiandaa na siku ambayo mtarejeshwa katika siku hiyo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna atakayekimbia wala atakayejificha katika sehemu fulani. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila mmoja atalipwa kwa ukamilifu yale ambayo ameyatenda. Wahum la yudhlamun, na wao hawatudhulumiwa mbele za Allah. Kama ulifanya mema utakutana na mema, na kama ulifanya shar fala talumanna illa nafsak. Allahu la ilaha illa hu la yajma'annakum ila yawm alqiyamah la raiba fihi waman asdaqu min Allahi haditha. Allah ndiye ambaye hapana mola kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, atawakusanya nyote. Wallahi la yajma'annakum, atawakusanya nyote katika siku hiyo, na wala hakuna shaka ndani yake. Na ni nani aliyekuwa mkweli zaidi wa maneno na mazungumzo kuliko Allah subhanahu wa ta'ala? Ni siku ambayo kila mmoja lazima ahudhurie katika siku hiyo, hakuna atakayekimbia katika siku hiyo. Yauma ya'ti la takallam nafsun illa biidhni, siku hiyo itakapokuja hiyo siku ya Kiyama, hakuna nafsi yoyote itakayezungumza isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna fi dhalika la aya liman khafa adhab al-akhirah dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhud. Katika hayo Allah baada ya kutaja maangamivu ya watu wa Firaun na watu wake na kutaja adhabu yake, akasema katika hayo kuna mazingatio, kuna alama kwa wale ambao wanaogopa adhabu ya akhira. Na hiyo ndio siku ambayo watakusanywa watu wote ndani yake, hata bakia hata mtu mmoja kwamba yeye hatakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni siku ambayo watakusanywa watu wote, na ndio siku ambayo itahudhuriwa na watu wengi kuliko siku zote. Watara kulla ummatin jathia, na utaona wewe katika siku hiyo watu wote wakiwa wamedondoka juu ya magoti yao, yakhafuna rabbahum, kila mmoja anaogopa kuhesabiwa matendo yake. Madha sayaqulu lillah, atamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Na matendo yake ndo hayo ambaye ameyafanya, ameenda nayo kwa Allah na yana taksiri ndani yake. Takhayal, ndio wewe ambaye uko hapa, baada ya masiku machache utakutana na Mola wako aende kukuuliza kuhusiana na yale matendo ambayo umeyafanya. Kwa hiyo tujiandae na siku hii yaumul qiyama. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia yauma tubaddalu al-ard ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillah al-wahid al-qahhar, siku ambayo itageuzwa ardhi ikawa sio ardhi hii mnayoiona, kadhalika mbingu. Na siku hiyo ndio siku ambayo watu wote watadhihiri mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna atakayejificha mbele za Allah. Hiyo ni siku yake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala al-wahid, aliyekuwa mmoja, al-qahhar, mwenye kuwatweza nguvu waja wake subhanahu wa ta'ala. Rawa al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala عن النبي عليه الصلاة والسلام قال كيف أنعم وصاحب القرن قد التقم القرن وحنى جبهته وأصغى سمعه وينتظر أن يؤمر أن ينفخ فينفخ. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, vipi mimi nitaneemeka na kufurahia haya maisha ya dunia na hali ya kuwa Israfil, malaika aliyewakilishwa kwa ajili ya kupuliza baragumu siku ya Kiyama, ameshaweka mdomo wake katika baragumu hilo na ameinamisha kichwa chake, ametega masikio yake, anasikiliza, anasubiri Allah mwambie puliza. Fakaanna dhalika thaqulat ala ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, jambo lile likawa zito, wakaona itakuwaje masahaba, wakamwambia ya Rasulullah, kaifa naqulu ya Rasulullah, tusemaje sasa sisi kama hali ndio hiyo, tuseme nini? Qala qulu hasbunallahu wa ni'mal wakil, semeni tosha yetu sisi ni Allah subhanahu wa ta'ala, na mbora wa kutegemewa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haitokufaa kauli hiyo wala maneno hayo ikiwa hautaki kufuata mwongozo ambao umetolewa na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. In kullu man fi samawati wal ard illa ati arrahmani abda, hakuna yeyote aliye katika mbingu wala katika ardhi isipokuwa atakuja, atamjia Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni mtu dhalili, ni mtumwa.
Awe ni malaika, awe ni nani, hakuna yeyote siku ya Kiyama. Hiyo siku hiyo almulku yawma idhin lillah, fasta'iddu lihadha alyawm. Kadhalika Aisha radhiallahu ta'ala anha anasimulia kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, wal hadithu fi sahihain, qala alayhi salatu wassalam, yuhsharu an-nas yawm al-qiyamati hufatan uratan ghurlan. Qult ya rasul Allah, an-nisa'u war-rijal jami'an yanzuru ba'dhuhum ila ba'd. Qala ya Aisha, al-amru ashad min an yanzura ba'dhuhum ila ba'd. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, watafufuliwa watu siku ya Kiyama hali ya kuwa hawana viatu, hali ya kuwa wako peku, hawakuvaa viatu, kadhalika wako uchi, hawajavaa nguo, lakini pia itakuwa hawakufanyiwa khitan, tahara, kama ni wanaume wako vile kama wanavyokuwa wamezaliwa. Aisha radhiallahu ta'ala anha akastaajabu, akasema ya Rasulullah, itakuwaje wanaume na wanawake wako uchi wanatazamana? Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, ya Aisha, jambo litakuwa kubwa, jambo ni kubwa kuliko watu kutazamana. Hakuna atakayeshughulika na kuangalia fulani yuko uchi, fulani anafanyaje. Kila mmoja siku hiyo ana jambo linalomshughulisha yeye, kila mmoja ana jambo ambalo linamshughulisha yeye. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Siku hiyo tutakapokiona hicho kiyama, kila mmoja katika wanawake ambao wananyonyesha basi atampuuza mwanaye, hata kama ni kichanga kilichozaliwa jana atakipuuza kwa sababu ya kile anachokiona. Lakini pia na wale wenye ujauzito, hata kama ni wa siku mbili, watauzaa ujauzito wao kwa sababu ya uzito wa siku hii. Na utawaona watu kana kwamba wamelewa, wama hum bisukara, lakini sio kwamba wamelewa, walakin adhabu Allahi shadid, lakini ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo kali. Hadha yaumul qiyama. Fa inda dhalik, itakapofika wakati huo, alimat kullu nafsin ma ahdarat, kila nafsi katika sisi itafahamu na kuyaona yale ambayo umehudhurisha. Falimithli hadha alyawm fasta'id, falimithli hadha alyawm falyamal al'amilun, fa aina alqa'imuna bil-layli sujudan wa qiyama, fahal anta minhum am anta min an-na'imin? Aina al-isti'dad? Wako wapi watu ambao wanasimama kuswali usiku kwa ajili ya Allah? Hebu jiulize mara ya mwisho, lini ulisimama wewe kuswali japo rakaa mbili lillah subhanahu wa ta'ala? Lini? Aina ant? Wal qiyama, kiyama ndo hicho na sifa zake ndo hizo, na hizi ni baadhi tu ambazo tunazitaja. Aina almunfiquna fi sabilillah amwalahum laylan wa nahara, aina haula? Anta minhum am anta min albukhala? Wako wapi ambao wanatoa mali yao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wangapi wamekujia katika masakini wakiwa na shida zao na haukuwasaidia, au uliwapa kitu ambacho wewe mwenyewe wajua kwamba hapa hakuna nilichotoa? Wangapi walikujia kukueleza kuna kheri hii ya kujenga msikiti, kuna kheri ya kufanya kitu fulani, na ukazuia au ukatoa kiasi kidogo ulichonacho, na hali ya kuwa una vitu vingine umeviacha ndani vingi na mali. Wako wapi wenye kutoa kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Haya ndio maandalizi ya kukutana na siku ya Kiyama, ndio maandalizi ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Aina saimun lillahi rabbil alamin naharan, aina haula? Hal anta minhum am anta min al-akilin? Wako wapi ambao wanafunga lillah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya Allah wakajitolea? Au wewe kila siku waona kuachana na chakula ni kazi, hakuna matendo? Tasawwar hali hiyo ulionayo na matendo yako hayo, alafu ndio unakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, utakwenda wapi? Fi nar am fil janna? Fasta'iddu yaraakumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء Tawaddu law anna bainahu wa bainahu amadan ba'ida, siku ambayo kila mmoja katika sisi, yauma tajidu kullu nafsi, siku ambayo kila nafsi ya mmoja wetu itakuta yale ambayo umeyatenda katika kheri yakiwa yamehudhurishwa. Kadhalika wama amilat min su, na yote ambayo umeyatenda katika matendo maovu utayakuta yamehudhurishwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Sarika, kama ni uwizi umeufanya, sio mpaka ukavunja mabenki, lakini mnaibia sana serikali kwa kuona ni mali za serikali, unaiba, hii haina shida. Mnasaini mikataba ya uongo ambayo ndani yake na uwizi. Zina, watu wakafanya zina, wakatembea na wake za watu, na wale wanaojitahidi hawatokwepa mtihani wa kuwatazama wanawake barabarani wakafurahia kwa hilo, na wengine wakashikana nao mikono wakapiga nao story huko makazini, eti ni wafanyakazi wenzao. Riba watu wanachukua, wengine wanafanya kwa siri, baadaye mtu mambo yashamfika koni, unaja kuuliza vipi bana, itakuwaje mali hii inafanyaje? Kwa hiyo watu wanakula riba, watu wanasema uongo, watu wasengenyana, al-ifrat, watu wanafanya uzembe, wengine wanatupa mipaka, matendo yetu hakuna, uvivu. Katika hali kama hii, basi atatamani mtu lau kutakuwa na baina yake na baina ya matendo yake kuna umbali mrefu, asikutane na matendo hayo mabaya kabisa haya. Wawudhi'a alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab, ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Itawekwa kitabu siku ya Kiyama, wataona waovu wote wale matendo mabaya, watakuwa tayari wana hofu, wanaogopa kwa yale yaliyoandikwa katika kitabu hicho, na wanasema kitabu cha namna gani hichi? Kitabu gani hichi? Hakikuacha dogo wala kubwa, yale yote uliyofanya umefanya kwa siri, ukaona hakuna anayekuona, umedhulumu watu, umekula pesa za watu, kuna watu unaokopa hurudishi, wala una mpango wa kurudisha. Yale yote uliyoyafanya utayakuta, hata kama waona ni madogo. Wanadhau mawazina alqista liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardal ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ataweka mizani ya uadilifu siku ya Kiyama, haitodhulumiwa nafsi yoyote kitu chochote, hata kama utakuwa umefanya matendo akawa ni madogo wizani wa punje au wizani wa mdudu chungu, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema tutaileta hiyo, utayaona. Na ametosha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mwenye kuhesabu. Jiandae na siku hiyo, fala takun minal ghafilin, usiwe katika walioghafilika. Na baada ya kila mmoja kuwa ameshaoreshwa matendo yake, yankasimu nasu ila firqatayn, firqatun fi an-nar wa firqatun fil janna. Yaqulu subhanahu wa ta'ala wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatu al'adhab 'ala al-kafirin qila adkhulu abwaba jahannam khalidina fiha fabisa mathwa almutakabbirin. Wataswagwa na kukokotwa wale ambao wamekufuru kwenda katika jahannam, hali ya kuwa ni makundi makundi, mpaka watakapofika hapa katika jahannam na ikafunguliwa milango yake. Wale malaika wale walinzi watashangaa, hawa si ndio waliojiliwa na Qur'ani? Hawa si ndio waliojiliwa na Taurati na Injili? Si hawa si walifikishiwa? Mbona wamekuja huku sasa? Hawakuajilieni nyinyi mitume wanaotokana na nyinyi wakawasomeni aya zinazotoka kwa Mola wenu? Haikuwa hivyo? Na hawakuwaonyeni nyinyi kuhusiana na siku hii ya Kiyama? Nasema bala, kwa nini siwe hivyo bana? Walitujia, lakini tayari ilishapita kalamu ya kwamba sisi kwa vile tulivyo tunaipenda dunia, hatutosikiliza huda. Allah subhanahu wa ta'ala akaandika hao Ni katika watu wa motoni. Basi malaika watawaambia wale, ingieni katika moto wa jahannam, na ubaya wa mafikio ni hiyo jahannam. Alam takun ayati tutla alaykum fakuntum biha tukadhibun. Allah tawauliza subhanahu wa ta'ala, hazikuwa aya zangu zinasomwa juu yenu ikawa nyinyi mwazikadhibisha? Qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dhalin rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun qala khsa'u fiha wala tukallimun. Watasema, ewe Allah, ulitushinda sisi uovu wetu na tukawa ni watu waovu, basi tutoe katika hiyo jahannam, ikiwa tutarudi tena kufanya uovu basi tutakuwa ni wenye kudhulumu. Allah anasema ikhsa'u fiha, tokomeeni, ingieni katika moto wa jahannam, hakuna ruksa hiyo tena. Ikhsa'u fiha wala tukallimun, wala msinishemeshi. Wa fil muqabil firqatun fil janna, kinyume chake mukabili yake ni waumini ambao watakuwa wamefanya matendo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Alqaimuna bil-layl, as-saimuna bin-nahar, almunfiquna fi sabilillah, as-siddiqun, shuhada, as-salihun. Hao ikiwa na wewe utakuwa katika hao kwa kufanya ibada, lakini si hivi ulivyo wewe mwenyewe wajua. Ongeza jitihada, alqiyama kinakuja karibu. Wale ambao watakuwa wametenda matendo hayo ndio wataambiwa, watapelekwa katika janna, na hali ya kuwa wao pia ni makundi makundi. Wakifika pale watakuwa milango tayari ishafunguliwa kwa ajili yao. Malaika watawaambia salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, amani iwe juu yenu, yamekuwa mazuri malipo yenu kutoka kwa Mola wenu. Basi uzuri wa malipo ya wenye kutenda ni hiyo janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aina anta min hadhihi alayat? Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa yuhsina aqibatana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.